Katika movement za kuishi duniani, hao ni mambo yetu. Jela, kufa, kuumwa, umeona bana? Kupata hela, kutopata hela, yote ni moja ya maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo kwenda jela ni moja ya njia mojawapo. Ni ajali katika mambo ya kimaisha. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana mtu. Unajua mtu mwingine hawajajua kwamba lolote anaweza kukupata ukiwa hai. Lolote anaweza kufanya likakupata. Na ujue Mungu naye ana mambo mengi. Mungu anaweza kusababisha ukatatiza sababu ili uende ukahubirie watu gerezani. Wewe unahubiri barabarani, wewe unahubiri sehemu zenye watu. Sasa nakupeleka kuhubiri gerezani kama Paulo na Sila. Kwa hiyo lazima pawe na sababu. Gerezani huwezi kwenda hivi hivi tu. Na akienda kule atahubiri. Kwa hiyo Mungu ndio maana akasema ukitaka kunifuata ujikane wewe mwenyewe. Maana yake unaweza kwenda sehemu hata kama wewe hutaki. Simuona kama jamaa mambo ya Yona. Yona kwa anataka mambo ya kuhubiri hubiri. Hakuwa hataki. Lakini Mungu akasema nimekuchagua uende ukahubirie watu. Jamaa akamkwepa. Alafu kumkwepa kwake alisababisha watu wakapata hasara wengi. Shehena za watu zinatupwa baharini ili papoe. Kumbe ngoma ndio ina shida. Naye akasema nitoseni kwenye maji. Yote haya ni kwa sababu gani? Mungu akiwa amekutuma, haijalishi atakupeleka wapi. Wewe gerezani unaweza kusema kwamba gerezani ndio umeenda kupotea, kumbe ndio umeenda kupata ndio sehemu ya kuinukia. Hey, unaweza ukaubiwa ukalazwa, kumbe ndio ukamhubiria mtu mmoja tu ambaye yuko hospitalini. Kwa hiyo Mungu akiwa na mpango na wewe, hutaweza kukwepa.
Kwa hiki ambacho kimemtokea kama mtumishi wa Mungu, pengine hii imeleta picha gani kwa upande wa watumishi kama nyie mnavyoona yeye tukio alilofanya la kuharibu mali, pengine hii kwenu nyie mlipokeaje kama mtumishi?
Kwanza kuna tabia ya mtu kama mtu. Umeona? Alafu kuna neema ya Mungu ambayo unakuwa unatembea nayo. Sasa yeye alienda kuharibu mali za mtu mwingine kwa maelezo ambayo tumepata. Ikafikia mpaka mtu anaenda kuhukumiwa miaka miwili. Na miaka miwili sio miaka mingi, sio muda mrefu. Miaka miwili. Tena ukikuta na wenzako ambao ndani, wewe utaonekana kama vile hujahukumiwa. Kama umekuwa kwa sababu kuna watu wanakaa sero, wanakaa mahabusu zaidi ya miaka miwili. Kwa hiyo kafungwa miaka na ana uwezo akakata rufaa na akatoka. Kwa hiyo kwenda gerezani ni moja, inawezekana ni mipango ya Mungu uende ukahubirie watu kwa gerezani huko huko. Kwa hiyo gerezani huwezi ukaenda bila sababu. Lazima sababu ipatikane ili ukahubirie watu. Unaposema naenda kumtumikia Mungu, utatumikia sehemu ambayo ni hata kama ni ngumu kiasi gani. Mtu kama Paulo. Paulo alihubiri katika kipindi ambacho ni kigumu mno. Watu walikuwa hawamjui Mungu kabisa. Watu walikuwa wanaabudu masanamu. Lakini alipenyeza neno la Mungu na akafanikiwa. Kwa neema ya Mungu haijalishi kwamba ni sehemu gani. Hata gerezani utaenda ku. Sisi ndo tunasema gerezani, gerezani kuna hamna watu. Kuna watu na wanahitaji wahubiriwe. Kwa kwenda gerezani sisi ndo tunachagua eti gerezani sio nini gereza ni sehemu mojawapo ya kwenda kuhubiria watu ambao wako kule. Maana kule kuna watu, lazima watu waende wakahubiri. Kwa hiyo kitendo cha kupelekwa kule ni kwenda kuhubiria watu.
Tumeona yeye Nabii Mashimo amekuwa karibu na yule Nabii GeorDavie wa Arusha. Huenda anaweza akapata nafasi ya kwenda kutolewa dhamana kwa sababu wapo karibu naye sana.
Mpaka amefungwa sasa, maana zamani hamna. Hapo ni kukata rufaa tena. Mpaka amefungwa hapo hamna msaada uliofanyika. Na nikwambie kitu kimoja, ndio hayo nilikuwa nakueleza. Mungu kama kapanga kitu, hakuna mtu anaweza kazuia. Binadamu yote unaweza kuzuia. Na kuna swala hapo unazungumza la kuhusu mimi sadaka. Sadaka mimi, watu wengi sana wananiuliza, jamaa walioko Omani, jamaa walioko nani Austria, jamaa walioko Marekani, kwa nini wewe huchukui sadaka? Umeelewa? Mimi nakwambia hivi, naishi maisha kama Paulo alivyoishi. Umeelewa mpaka hapo? Mimi nataka kwenda kwenye uhalisia. Mimi sadaka ya nini kwanza? Umepewa kazi ya kufanya kazi, nguvu ya kufanya kazi. Ndio neno linakuja kwamba atakubariki kwa kazi ya mikono wako. Ukianza kuitegemea huduma, tu ni kosa kubwa sana. Ndio unaweza kubuni vitu vya ajabu sasa. Nifanye hivi, niwaambie waumini hivi, nifanye ujanja wa kitu fulani ili niweze kupata hela, sio na nini na nini, kwa sababu unategemea nini? Sadaka. Fanya kazi. Na basi nenda mpaka sema mtu ambaye afanye kazi asile. Mungu yote kaelekeza, nitakubariki kwa kazi ya mikono yako. Sasa wewe leo inafikia hatua eti wewe unaenda kutegemea eti sadaka. Utafeli tu. Kuna sehemu utapenyeza uongo. Kuna sehemu utapenyeza hila. Ili mradi upate nini? Upate fedha. Sasa mimi fedha mimi haina nafasi kwangu. Kwa sababu nilikuja uchi na nitarudi uchi.
Sitarudi na nguo, sitarudi na nini. Duniani nimekuja kwa muda mfupi na nitaondoka duniani. Kwa sababu nimekuja kwa kusudi la Mungu, kusudi likiisha nitarudi nilikotoka. Kwa hiyo sasa mimi siwezi kuhangaika na mambo. Mimi hujaniona sana. Mimi sihangaiki sana mambo ya dunia hii. Kwa sababu najua sio kwetu. Sisi ni wapitaji. Kama ni mpitaji nihangaike na mambo ya dunia ya nini? Unatumia nguvu nyingi Mungu mpaka anaenda anadhulumu, mpaka mtu mwingine anaenda kuzungumza uongo ili mradi tu apate hela. And then baada ya kupata hela unapata nini? Ndio maana Selemani alienda mbali akasemeje? Mambo yote na dunia inaona kama nini? Kama mavi tu. Yote mambo ya dunia hii amesema asione thamani yake. Mwisho wake ni ubatili mtupu. Leo unakuwa nacho, kesho unaondoka unaachia watu. Itakusaidia kitu gani? Stiki kwa ajili ya Mungu. Fanya mambo yako kwa ajili ya Mungu. Wasaidie watu. Kaa jirani na Mungu. Wewe uwe mtu wa kuwapa watu, hata kuwaliwaza. Kuna watu duniani wanakosa watu wa kuwaliwaza. Unaona? Kuliwaza hata kwa maneno mazuri tu. Wewe unatamkia watu. Unatamkia watu baraka. Sasa watu baraka wamegeuza eti baraka mpaka uwe na hela. Baraka kuishi tu, kuishi tu, kuwa na pumzi. Achana hiyo kitu. Yesu akaenda mbali zaidi akasema, angalia ndege wa angani. Hawalimi, hawafanyi chochote, lakini Mungu anawalisha. Juzi hapa eti juzi jana nilikuwa napitia kutoka kuhusu Mungu alivyokuwa anapenda watu wake na mpaka leo anatupenda. Akawa anashusha mana kutoka juu. Asubuhi alikuwa anashusha mikate. Alafu baadaye anashushia kware. Sasa mimi nafikiria upendo wa Mungu kwetu. Ndio maana nasema ametupenda sisi upeo, katupenda mpaka apitiliza. Si kwa sababu tuliumbwa kwa mfano wake, ndio maana labda anatupenda mpaka anapitiliza. Anatupenda sana, sana, sana. Na ametupa mamlaka, ametupa uweza, ametupa nguvu, ametupa kila kitu. Ndio maana saa Mungu ukimwomba ukiomba tena anashangaa, huyu nimempa vyote hivi anahangaika na nini? Kuna vitu vingine inabidi vya kutamka tu, vya kusema tu, ili jambo fulani lifanikiwe. Wewe umepewa uweza na nguvu ya kusema jambo likawa. Ile wewe unajihisi kwamba ukisema hutaweza. Sasa Mungu ndiye anaposhangaa hapo. Mwingine anaweza kwenda usiku akakesha anaomba. Unaomba wakati Mungu akupa uwezo wote. Wewe binadamu kakupa kila kitu kwa sababu amekuumba kwa mfano wake na akasema yeye amekutofautisha na wanyama, kakupa akili na kakupa maarifa. Mungu huyo. Sasa leo hii mtu mwingine anakaa eti anasema oh Mungu, hapana. Mungu kakutupa kila kitu. Kuna vitu vingine ukitamka tu kinakuwa. Ila nani anasubutu kutamka? Leo hii unaweza kumtamkia mtu wewe utafanikiwa na kweli anaenda kufanikiwa. Sasa uwezo wa kusema wewe unao. Unahisi hata nikimwambia tu itakuwa hapana. Umepewa uweza, umepewa nguvu ya kusema jambo na likawa. Si umeelewa? Hivi na mimi nikueleze kitu. Unajua una uwezo kumwambia mtu akakauka, kauka na akakauka hapo hapo.
Sasa hivi
Wewe Mungu uwezo aliotupa sisi. Tunaweza kusema wewe unaweza kusema kwamba kauka na mtu akakauka. Uweza, nguvu waliopewa.
ipo sasa hivi hiyo?
Nakwambia hivi, hiyo sio kwamba mpaka kesho ipo, watu hawaitumii. Mfano mimi nikwambie kitu. Kwa nini binadamu anaweza kazungumza jambo likampata mtu watu akasema akapewa laana? Sasa kusema na laana inahusiana na nini? Bado hujanielewa bado. Mzazi akasema mwanangu, kuanzia leo umenifanyia hivi, hutafanikiwa. Utatangatanga na dunia hii mpaka basi. Je, huyo kijana utamwona anatangatanga? Na watu watasema je, huyu alipewa laana. Sasa ndio ujiulize. Kusema na mtu akasema tu utabarikiwa na mtu anaharibikiwa. Kuna uhusiano gani hapo? Maana yake nini? Kinywa hiki watu kimepewa nguvu. Ila sisi hatukitumii kinywa. Si unaelewa? Yesu alikuwa ni mtu kama wewe. Ni mtu ambaye aliishi kama wewe, ni mtoto kwa anajulikana ni mtoto wa seremala pale, mama yake Mariamu yule pale, na tunamuona anaenda kuchota maji, anapigwa analia, anapigwa analia, na ukimuuzi anakasirika. Si umeelewa mpaka hapo? Mpaka alipofikia miaka 30 ndio watu wakaona sasa uwezo wake. Ndio maana kule kwao hata miujiza kufanya ilikuwa ni shida, kwa sababu ni watu ambao wanakujua vizuri. Alafu aseme mimi nimetumwa na Mungu. Umetumwa? Wewe mamako yule pale tunamfahamu. Useme nimepewa mamlaka. Umepewa mamlaka na nani? Wewe mamako yule pale. Maana yake nini? Walikuwa wanashindwa kumwamini kwamba kumbe kuna uwezo ambao unaweza kuwa nao kwenye kinywa na ukasema jambo likawa. Akaenda sehemu akamwambia hivi, Mungu tunakushukuru kwa kutupa chakula chetu cha kila siku. Kitendo cha yani yeye aliamini kwanza. Akishusha chakula kikapatikana. Sasa leo imani mtu anayo? Imani hiyo ipo.
Haipo hiyo.
Na akasema nyie mtafanya makubwa kuliko mimi niliyofanya.
Ndio maana akaenda mbali akasema ukikuwa na imani hata kama chembe ya haradali, imani kama chembe ya haradali, unaweza kumwambia mkuyu ng'oka ukang'oka. Yeye anasema neno kwa kutumia kinywa.
Mchungaji, sasa hivi naona kama vile hamna.
Nakwambia inawezekana, na watu kiweza inawezekana. Na ukifanya leo atakwambia wewe mchawi. Simeelewa? Maana dunia inakataa kwamba haiwezekani, lakini kwa Mungu. Ndio maana watu waenda mbali wakasema kwamba jambo hili litawezekana vipi? Wakasema kwa mwanadamu haliwezekani, ila kwa Mungu inawezekana. Simeelewa mpaka hapo? Sasa watu vinywa hawatumii. Ila vinywa wanatumia kwenye ubaya. Kulaani wanapenda kweli kweli wanadamu. Kulaani. Na watu wanaumia. Lakini watu hata watoto wako wabariki. Wewe lini mtoto wako umuite ukasema kuanzia leo Mungu akubariki, ukue ukiwa unamjua Mungu na ufanikiwe na Mungu akuepushe na mabaya. Yale maneno yanaganda. Lakini